Kwambia achana na mjukuu wangu, ukiendelea kumfuatilia nitakupoteza. Ha, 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 ha. Mimi ndo mzee Athumani aka Mauzauza. Ha, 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 ha. Na ukiwa mbishi nitakuonyesha. Ha, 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 ha.
Hivi Faraji, na kilichotokea siku ile pale ni macho yangu ama vipi? Maana sielewi hadi leo mwanangu.
Mwanangu mwenyewe sielewi aise. Yule mzee ni balaa, sio poa. Huwezi amini, yule mzee alitupata hadi kwa mganga. Kwa macho yangu nikamuona mwanangu, mganga alitoka nduki. Mimi nilikuwa nimezimia, nilikuwa sielewi mazingira, lakini nilishtuka, sijui hata nguvu nilizitoa wapi, nikayeyuka aise.
Sikia rafiki yangu Faraji, hapa cha msingi tumfuate rafiki yetu Juma, tumwambie ukweli kuhusu mambo ya babu yake mzee Athumani, maana hili ni tatizo, na unajua kabisa hapa kijijini sisi tuna familia, wewe una mke na mimi na mke pia. Kwa hiyo tupoteze uhai wetu kwa ajili yake yeye, bora tumchane tu tuachane naye mwanangu, tufanye maisha mengineyo.
Mwanangu, ni sawa unachokiongelea, sawa, uko sahihi kabisa, lakini mwanangu, kwa haya mazingira hadi naogopa. Sasa hivi naogopa hata kukaa kuketi na Juma kaongea naye, maki tunaweza tukakaa tunaongea, shangaa tena yanatokea mauzauza kama ya siku ile.
Mimi naona bwana tumuite tumwambie. Yaani mimi nakwambia tumwambie tu. Tumchane ukweli Juma, kila mtu afanye maisha yake. Wewe unasemaje mwanangu?
Yule ni mwanetu, usimtenge. Mwake mpaka sasa hivi nahisi na yeye kuna baadhi ya maneno ameshaelewa. Tufanye kitu kimoja, tumuite, tumchane live, tumwambie. Mwake mpaka sasa hivi tunajua tena amekaribia kuoa. Sasa tukimwacha sidhani kama jamaa atakuwa yuko salama.
La msingi basi hilo halina shida. Tutamuita, tutamwambia ukweli. Bora kama mbwai iwe mbwai tu. Ah, vipi lakini shemeji yuko fresh kweli? Maana kitambo sijatokea.
Si unajua wanawake tena ya wapi? Maka mpaka sasa hivi uko kimya sana, yani hatuelewi.
Uko sahihi kuuliza hilo swali kwa sababu niliwaahidi na sijatimiza. Labda tu mimi niombe samahani, sikuleta taarifa tena, nilikaa nakaa kimya. Kwa ufupi ni kwamba taarifa nilizipeleka kama tulivyoongea kwa mzee, nikazipeleka. Babu hajakubaliana nazo na amekataa kata kata. Kwa hiyo sasa yani nimeshindwa kuleta taarifa, yani nimekuwa ni sielewi, sijajua ni kwa nini kanikatalia, kwa sababu nilivyompa tu taarifa, mimi na babu tumekuwa tofauti. Yaani tulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, tumekuwa ni wakupishana pishana pishana pishana. Kwa hiyo tu mimi ndo hilo ndugu yangu.
Faraji, Naamini maneno yangu sasa hivi sasa ndo nayaelewa.
Naam kaka.
Si nilikwambia? Unajua nini Juma? Wewe mshikaji wetu.
Ndio.
Na itakuwa vibaya kama kutokukwambia. Sisi sote ni binadamu na sisi marafiki kama ndugu tunavyoishi.
Sahihi kabisa.
Ila kwa vitisho vya mzee wako mimi naona si itakuwa sio kweli kuendelea na urafiki yani. Sisi bora tujengue tuwe mbali ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu si wenyewe hata watoto hatuna, ujue tunaishi na watoto wa watu kama vile huyu ana mke na mimi na mke. Kwa hiyo tunaogopa tukute matatizo, maana vitisho vya mzee wako vimezidi kuwa changamoto kwetu. Mimi nachoomba bwana, tuvunje tu urafiki kama vipi, kila mtu afanye maisha yake.
Kuna neno kidogo umeliongea hapo sijaelewa, kuvunja urafiki alafu na Kiangalia urafiki wetu tumeuanza muda sana, au vipi? Mimi swala la babu kunikataza kuoa lisiwe ndo chanzo cha kutengana sisi na urafiki wetu, au vipi? Na umesema ana vitu vya kutishatisha, sijajua ni vitu gani hivyo.
Yaani huwezi amini mwanangu. Nilikuwa mimi na mwanangu hapo Faraji tumetulia pale tunazungumzia kuhusu mawili matatu.
Na
Mzee wako alipita kama kipanga. Fya!
babu,
Hiyo mbali. Kaja akatutokea. Mwanangu kaongea maneno makali sana hadi tukaanza kuogopa. Kasema nikiendelea kuwa na Juma. Da.
Afu huyu mzee, unajua sasa yale maneno yenu mliokuwa mnayazungumza nilikuwa sijayaafiki, lakini leo sasa nimeyaafiki, kwa sababu muona yule shemeji yenu Amina, kuna siku nilikuwa naye sasa tunapiga story, basi kusema ho, namuona babu yako, namuona babu yako. Ah, wapi yule pale, kiangalia mimi simuoni. Ah, huyu amechanganyikiwa nini? Ah, tukapotezea. Sasa leo nimepita nyumbani kwao, maana aliyoniambia hayana utofauti na yenyewe. Kwa hiyo inasemekana babu yangu ina maana ni mchawi nini?
Mimi naona ndo hivyo mwanangu, si ngoja tukuache. Poa, tuondoke Faraji.
Ndio yetu tu hayo mama. Ngoja tukuache.
Asanteni sana ndugu zangu.
Ah.
Babu! Babu! Mzee kaenda wapi? Babu! Leo utaniambia vizuri. Babu njoo. Njoo. Umefanya nini babu?
Vipi bwana?
Wewe unanitakisha nini?
Kwani imekuwaje?
Kwani watisha marafiki zangu
Kakuambia nani hizo taarifa?
na mchumba wangu?
Kakuambia nani hizo taarifa?
Babu leo utaniambia.
Nikwambie kitu gani mjukuu wangu?
Babu umezidi. Umenikataza mimi nisioe sawa, nimekubali. Sasa kwa nini unakuatisha marafiki zangu na mchumba wangu?
Hizo taarifa kakupa nani?
Babu nishajua kila kitu. Ah.
Unazoeana sasa hivi.
Sio kuzoeana babu, kwa nini?
Ina maana na wewe sasa hivi kwanza mimi nimetangulia kuliona jua.
Hapana.
Kama unaendelea kuleta
Babu usiniambia habari zako, mimi siwezi kuelewa babu. Ah.
Juma
Ah.
au kanishtukia huyu Juma, Juma mjukuu wangu.
Karibu.
Asante zako.
Safi. Karibu.
Asante, asante za hapa.
Safi, sijui wewe.
Mimi si jambo,
Naona kimya, sikuoni. Nikajua labda babu yako amekufungia ndani.
hata sio hivyo. Sema tu ubize ulikuwa mwingi kidogo, halafu toka ile siku tumeachana kule barabarani tulikuwa hatujaonana, lakini nikaona sio vizuri kukaa mbali na wewe. Unaona leo nimepita hapa kukusalimia Amina wangu, mpenzi wangu.
Sawa, ila babu yako amenitokea tena.
Babu tena?
Babu yako huyo huyo
Na maana siku ile tuko tunaongea pale barabarani ulisema ametokea japokuwa mimi sikumuona. Kakufuata na huku nyumbani tena?
kanifuata nyumbani na kunipa vitisho kwamba niachane na wewe.
Hivi huyu mzee anataka nini? Mimi mbona simuelewi? Maka hizo taarifa sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuzisikia. Hata siku ile Nilikuwa sina sintofahamu. Ni kweli unachokizungumza au vipi?
Ni kweli amekuja hapa babu yako mzee Athumani huyo huyo. Achana na mjukuu wangu. Na ukiendelea utaona, yani vitisho hivyo. Hey.
Yaani huko tunakoelekea tutashindwana. Kwa sababu hizo taarifa nimezipata mara nyingi tu. Lakini mpenzi wangu, nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Yaani nakupenda swa.
Nikutoe wasiwasi tu kwamba vitisho vyake na maneno yake yasikuogopeshe na yasikukatishe tamaa. Kuhusu mimi na wewe hatutotengana kamwe.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa.
Ya, mimi niko na wewe.
Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Siku ya leo nimeona ya faraja sana. Nilikuwa siko sawa lakini umenifanya niwe sawa.
Naona leo mmeamua kuja kunitembelea.
Amina, shoga yetu upo kweli kijijini hapa?
Nipo, niende wapi?
Maana toka siku ile tulipoachana kisimani mpaka leo hata kuja kutusalimia.
Alafu kuna kitu nataka niwaambie.
Tuambie tena shogie, kulikoni?
Sio mzee Athumani. Hey. Amekuja kunitokea hapa nyumbani. Maana kule kisimani mlivyokuwa mnaniambia, mimi nilikuwa naabishia, mwanzo nilikuwa siamini. Nimejionea mwenyewe yule mzee.
Shoga yangu, bora ulipojionea mwenyewe, maana sisi tukaonekana wanafiki. Tulikwambia mzee yule sio mtu mzuri. Ona bora ulivyojionea mwenyewe.
Shoga yetu, sisi tumemaliza. Ya kwetu ndio hayo. Usipoyatendea kazi, shoga yetu utaisha. Unajua utaisha mchana kwapo jua linawaka. Ila pole.
Ndio hivyo shoga yangu. Sisi kwa tunapita hapa tukaona sio vizuri kupita tusije kusalimia. Sisi tunaenda zetu, acha tukuache.
Haya, karibuni.
Haya.
Mwe mnakuja kunitembelea tembelea.
Usiwaze shoga. Tutakuja, yani tutakuja. Hatuwezi kutupa udugu wetu tena, udugu wetu tokea utoto wetu tangia tunasoma. Haiwezekani kukuacha.
Sio sisi tu tuja, hata mwenyewe ukipata muda unakuja kutembelea.
Haya sawa, nitakuja.
Sawa, usiwaze shoga.
Haya shoga
Sisi
Haya,
yangu, sisi
tunaenda.
kwaherini, karibuni.
tunaenda.
Haya.
Asante.
Kwaheri shoga.
Bye.
Siku nyingine shoga yangu.
Haya.
Haya.
Mimi na mpenzi wangu.
Abe, mpenzi, nakusikiliza.
Wewe unajua kwamba nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Sema nini mpenzi wangu? Babu ananisumbua sana. Yaani sina amani. Unaona kama nipo huku na wewe kidogo nina furaha, nina amani, lakini nikirudi nyumbani, yaani mimi na babu ni tunapishana tunapishana, kelele kelele, yaani sina uhuru. Yaani najiuliza sijui nifanyeje mpenzi wangu.
Amna mpenzi wangu. Huyo babu hata sikuumize kichwa sana. Mimi nakupenda, yani kwa vile mimi nakupenda, nakupenda sana. Yaani nakupenda mpenzi wangu.
Maneno yako sometimes wala yananifariji. Nafurahi kusikia hivyo. Cha kushangaza sana, marafiki zangu nilikuwa nakwambiaga shemeji zako Faraji na Salumu, nao amewatokea amewatisha. Huwezi amini, jana nilikuwa nao, kwa vile vitisho, urafiki wetu umekwisha. Sasa hiyo inanipa wakati mgumu, najiuliza, kuna muda mpaka naogopa, nasema ah, kama hao wamenikimbia, je, Amina wangu itakuwaje?
Ila nikuondoe tu shaka mpenzi wangu.
Ndio mpenzi wangu.
Usiwe na mawazo basi, usiwaze, mimi nakupenda. Tabasamu basi na wewe.
Muda mwingine unakuwa kama mkorofi. Mpenzi wangu bwana. Unajua kunifariji sana. Sema mpenzi wangu. Samahani. Nilikuwa na wazo kama utanikubalia.
Wazo gani hilo?
Tuhame kijiji hichi kama utanikubalia. Twende hata mjini. Wazo langu umeliunga mkono?
Nimeliunga mkono, lakini nakuomba usiwe na mawazo mpenzi wangu. Usiwaze, nakupenda.
Habari yako?
Salama.
Sauda, mambo? Mbona mpo hivyo?
Hamna shida.
Hapana, sijawazoea hivyo. Yaani nilivyowaita kuwasalimia na mlivyonipokea vitu viwili tofauti kabisa.
Yaani shemeji yako anataka kututia majaribuni. Cha muhimu hapa tuondoke, maana alipo yeye ni babu yake pia yupo.
Kwa babu ndio ameamua kunifanyia hivi. Salumu na Faraji wamenikataa. Kumbe wameenda kuambia na wake zao, na wenyewe ndio wananikataa kwa staili hii. Na babu, nitaenda mjini kweli? Hapana. Kama kawaida yangu, mimi siishiwagi taarifa ambazo zinatokea hapa kijijini, na kila ninalolisikia lazima nikuletee, tushirikiane. Umeona? Ila kuna kitu nimekiona kwenye akili yangu, sijui kama na wewe umekiona. Mapenzi yetu ujue ni ya unyanyasaji fulani hivi, yaani hatuenjoy penzi letu kama wengine wanavyoenjoy, kwa sababu yaani hatuna muda wa kuongea mimi na wewe. Kwa mapenzi yetu yani sasa tumekuwa tukikutana kwa yani tunaibia ibia muda kama hivi, yani hapa tunaongea lakini hatuna nafasi nzuri ya kuongea mimi na wewe. Na lile swala langu nilikuwa nimekushirikisha kuhusu kwenda mjini, nimelifanyia kazi, itabidi tuende mjini. Kwa hiyo ulijua kwamba ulikuwa ni utani?
Mimi nilijua utani.
Kila siku nakwambiaga siwezi nikakwambia kitu ambacho hakipo, nakwambia kitu ambacho kipo. Maana nakwambia kila siku mimi na wewe hatuwezi kutengana. Kwa hiyo uliamini hilo kwamba ni kweli ninachokwambiaga inakuwa ninamaanisha. Sawa mpenzi wangu?
Basi sawa, nimekuelewa. Yaani mimi sasa hivi unavyoniona hapa, naenda kupanga nguo zangu, naziweka kabisa, yaani ukija tu tunaondoka.
Muone sasa hapo ndo mimi nakupenda. Babu, unaenda wapi mida hii?
Na mjukuu wangu. Ah, labda kuzunguka zunguka kidogo, kila muda nyumbani tu mjukuu wangu.
Babu, sijakuzoea kutoka mida kama hii babu.
Bwana sijatoka. Unajua tena mida ya kahawa sasa hivi ishakaribia hii.
Na mida ya kahawa.
Eh.
Ah, sawa babu, mimi nipo.
Ndio.
Kwa hiyo unaenda unarudi kama saa ngapi babu?
Hapo mpaka saa 12 itakuwa tayari.
Mimi ikifika saa 12 babu hujarudi?
Ndio.
Nakufuata hapo kwa mzee Hamisi.
Basi sawa, hamna shida mjukuu wangu.
Sawa babu, mimi nipo.
Haya sawa.
Haya babu.
Haya.
Mzee leo. Shapata.
Ile safari yetu na Amina kutoroka tayari imeshawadia. Hapa sasa kabla hajarudi hiyo saa 12. Mimi nishajitenga sasa hapa. Chukue begi moja kwa moja kwa Amina hao mjini. Odi. Odi. Amina. Ukatoka ni? Amina.
Karibu.
Asante.
Nipo.
Samina.
Nzuri.
Ndio nimefika hivyo.
Safari ndio imewadia.
Imewadia tayari. Changamka tuondoke.
Babu yako mwaga vipi?
Ameniambia anaenda kunywa kahawa kwa mzee Hamisi. Nikasema hii ndio nafasi, fursa tayari. Sasa changamka tuondoke.
Basi bora nichukue nguo hapa ndani tuondoke.
Changamka.